Yaani ukitaka turuke tutaruka muda wote. Twende kwenye pointi. Unayemwona hapa, huyu ni mdogo wangu. Yaani nimetulia zangu kiomboi, mdogo anakuja analia. Yaani namuuliza shida nini, anaambia mzee Mdananda. Mzee Mdananda kafanyaje? Ananiambia kwamba oh, mzee Mdananda kachukua nywele wangu. Sasa mimi nimekuja hapa kwako. Nywele ya mdogo wangu umeuchukua kwa matumizi gani? Kabla sijakumwaga damu, nataka nikuulize, nywele ya mdogo wangu umeuchukua kwa kazi gani?
Sasa hapo watu watakukalia, watakufanya wanavyotaka. Pumbavu, naleta mazoea na maisha ya watu. Yaani zoni ya Dibwe mzukuru wa Mbago, mtoto wa mzee Tadei Maregeza Jendaeka, unakuja kuleta miayusho, eti unajisifia umetembea Katembe katembea Manguzi kajiuguze, eti umekula saa 6 mpaka kesho saa 6, eti umelala saa 9 mpaka kesho asubuhi. Unajisifia upumbavu kwa watu kama sisi ambayo yote tushamalizaga. Mimi Jendaeka, mzee Mdananda, hakuna kitu ambacho niliacha duniani. Mke wangu, chukua hichi kigoda, ingiza ndani.
Sawa.
Mama Po, naomba po. Dada, tafadhali usifanye hivyo dada. Wewe dada yangu, dada, usifanye hivyo dada. Dada. Dada, usifanye hivyo dada. Dada. Tafadhali dada. Ujue dada yangu eh. Dada, usifanye hivyo dada. Tafadhali. Dada.
We Dula, vipi? Wewe una akili kweli wewe? Una adabu wewe? Eh? Toka lini ukaingia chumbani kwangu bila hodi huko? Alafu hivyo ulivyo uchi hivyo unakuja kunibaka au? Eh? We Dula wewe. Wewe una wazimu eh? Toka nje sije ikakujazia watu saizi hapa. Au nipige kelele unataka kunibaka? Eh? Dula, usiniletee wazimu. Toka nje. Toka. Nakwambia toka nje. Usiniletee wazimu. Niache! Niache! Dula. We Dula. Dula.
Dada. Dada.
Santafanyeje?
Imekuwa kwaje kwani?
Imekuwa kwaje unaniuliza mimi? Kwa imekuwa kwaje? Hivi nilioyaona usiku sio ndoto. Ni kweli. Dula, hivi una akili kweli? Umekosa pa kulala mpaka uje ulale na mimi hapa? Eh?
Kiukweli mimi mwenyewe sielewi. Haya ni mambo ya kufikirisha sana. Dada, ila kwenye hili hautakiwi kupaniki. Inaonyesha wazi kuna mchezo unaoendelea. Sasa dada, hili swala kulichukulia poa. Na naona hapa hakuna haja ya kumgoja dada Mama Godi aje. Hebu dada, tujiandae twende kwa yule mtaalamu aloniambia rafiki yangu jana. Maana hii hali sio rafiki sana.
We, sitaki usumbufu, unanielewa?
Naomba nisamehe, naumia.
Kama unaumia endelea kuumia. Haya umeyataka wewe.
Naomba unisamehe.
Unanifuata kwenye himaya yangu kwa kelele na nyundo kuniambia utanimwaga damu. Hii adhabu unatakiwa uende nayo wewe mpaka mimi nitakaposema basi.
Naomba unisamehe.
Sina msamaha. Sitaki kelele.
Mume wangu, ina maana wewe ni mtu gani ambaye hauna huruma? Huyu mtu sana analalamika anaumia. Kwani unamfanyia hivyo? Hauoni kwamba huyu mtu anaumia?
Huyu ni msumbufu, kaja nyumbani hapa kapiga makelele kwenye himaya yangu mimi, Dibwe mzukuru wa Mbago, mtoto wa mzee Tadei, mjukuu wa Maregeza Jendaeka. Pia kasema atanipiga nyundo mimi animwage damu. Kwa hiyo naomba uniache naye huyu mpaka siku mimi nitakapoamua kumwacha uhuru. Nitamkalia kila siku, na endapo ukiendelea kuniambia nimsamehe huyu, na wewe utaingia kwenye kikaango kama huyu. Huyu niache naye. Sikasema yeye katembe katembea, manguzi kajiuguze, mwache aendelee kujiuguza.
Sawa mume wangu, ifike mahali uache mambo hayo. Huko ni kumtesa huyo kijana.
Tulia wewe, usinipande kichwani wewe, usiniingilie kwenye maamuzi yangu. Haya ni maamuzi yangu mimi mzee Mdananda, na nina haki kwenye himaya yangu kufanya kile ninachokitaka. Wewe ni mwanamke, unatakiwa unisikilize mimi. Unanipanda kichwani.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Nenda ndani na ukavae kanga moja. Dibwe mzukuru wa Mbago, mtoto wa mzee Tadei, mjukuu wa Maregeza, Jendaeka ndio mimi. Tulia wewe.
Kandege kalidunda, kandege kalidunda, na mikia miwili, na mikia miwili. Kadu kalidunda, kadu kalidunda, kana mikia miwili, kana mikia miwili. Usiogope mimi. Napoamua jambo lako unatakiwa ufanye mpaka mtu anakoma mwenyewe. Kandege kalidunda, kandege kalidunda, kana mikia miwili.
Shemeji.
Kwanza kabisa shemeji, poleni sana kwa msiba. Mimi sikuhudhuria huu msiba kutokana na changamoto zangu binafsi. Kiufupi nilikuwa nje ya huu mkoa ndo nimerudi sasa. Ila mimi nilivyorudi nimepata maneno mengi sana yanayozungumzwa juu yako. Sasa mimi nikaona bora nije ili nikutane na wewe tuzungumze kuhusu hili. Kwa sababu mimi mwenzio sikuogopi. Yaani kama familia yangu mimi au watu wengine wanakuogopa, ila mimi sikuogopi. Na kinachonifanya mimi sikuogope wewe, kama wewe unaujua ule, basi mimi naujua huu. Yaani unavyoniona hapa mimi nimevurugwa. Kiufupi dawa za kunywa nimeoga na dawa za kuoga nimekunywa.
Shemeji wewe mkali. Wewe kweli mkali. Ila tu nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho wewe hukijui. Katika watu mashwaini duniani, mimi ni shwaini. Kama wewe ya kunywa ulioga, mimi nilikunywa kweli. Na kama ile ya kuogea wewe ndio ulikunywa, mimi niliogea kweli. Kwa hiyo wewe ukapotea masharti. Sasa labda tu nikwambie, mimi ni shwaini kuliko unavyoweza kufikiria wewe. Mimi mwezio mpaka viwembe nachambia. Wewe unachambia maji? Mimi nachambia viwembe. Mimi nimevurugwa sana. Alafu katika hivyo vitu alitakiwa azungumze dada yako, sio wewe shenzi shwaini wewe. Mtoto mdogo mdogo unataka kunivimbia mimi? Wewe nani wewe? Una mamlaka gani ya kuweza kunizungumzia mimi? Wewe nani? Sasa ninavyozungumza ninahitaji uinuke ama ukiinue hiko ulichokikalia na uondoke zako sasa hivi. Maana yake mimi mwenzio kumcharanga charanga mtu yani sina kesho. Potea mama.
Nisikilize Mapunda. Muona hii sura ilivyokuja hivi? Wewe si ni mchawi? Ila nikirudi ujipange.
Sasa unamtishia nani wewe? Muone huyu, eti unanitishia mimi? Sura kama kisigino cha kiwete, toka hapa. Kafia Dodoma. Punguani mkubwa wewe. Chefu.
Sasa ndugu yangu Dula, hapa ndio kwa yule mtaalamu niliyokuambia. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Yaani msiwe na mashaka. Eneo niwaleta hili ni eneo salama. Si nakumbuka nikwambia huyu mtaalamu yaani ukifika tu matatizo yako anajua. Huyu ndo kila kitu. Kwa hiyo tulieni hapo, niacheni mimi niingie ndani nikamuelezeni shida zenu, alafu nikitoka ndani na kuja kuwapa majibu. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo nisubirini hapo hapo.
Yaani kufunga kiatu tu dakika ngapi? Dada. Afu tabia kukaa na nywele hii. Kwani hupendi kusuka?
Nilikuoa hapa ili kutafuta furaha ya nyumba yangu. Na sikukuleta hapa ili uje upate shida.
Kwa mimi kuja kula mayai humu ndani. Eh? Nakuuliza wewe, eh? Ina maana kwetu mimi kwa sipati hivyo vitu.
Sasa nyinyi mnajipangia humu ndani. Ni kwa nini mmechukua pesa kwenye akaunti?
Na naye hawezi kujua nafahamu kama wewe.
Dokta. Mimi nashukuru sana kwa